Tembo wavamia vijiji viwili tofauti huko mkoani Mtwara na kujeruhi watu wawili akiwemo mtoto wa miaka 6. Habari zaidi zinaeleza kuwa hofu imetanda katika kata ya Mdimba na kata ya Chingungwe wilayani Tandahimba baada ya tembo watatu kuonekana na kujeruhi watu wawili, huku wakizua hofu kwa wakazi wa kata hizo. Habari kutokea Mtwara zinaeleza hofu imetanda baada ya watu wawili kujeruhiwa na mnyama tembo katika wilaya ya Tandahimba ambaye ni Faraji Raisi mwenye umri wa miaka 30 na mwingine ni mtoto wa miaka 6 ambaye alikuwa nje ya nyumba yao. Akizungumza na Mandai TV kwa njia ya simu, mkuu wa wilaya ya Tandahimba Kanali Patrick Sawaila alisema kuwa watu hao walijeruhiwa wanatoka katika vijiji viwili tofauti. Naye diwani wa kata ya Chingungwe Juma Hamisi Liko alisema kuwa katika kata yake ni mtu mmoja aliyejeruhiwa ambaye anajulikana kwa jina la Faraji Ismaili Raisi mwenye umri wa miaka 30, ambapo alikuwa shambani akiendelea na majukumu yake. Naye mkazi wa kijiji cha Mdimba Jadhal Salum na Mchenda alisema kuwa mgonjwa huyo ni ndugu yake na anaendelea vizuri. Kabla ya tukio alikuwa analima asubuhi saa 1 ndio alitokea tembo na kumjeruhi. Kwa mujibu wa mgonjwa, kumwona tembo ila mkewe alikuwa shambani japo mbali, lakini alimuona tembo alipojaribu kumwambia mumewe, lakini hakumuelewa ndipo akajeruhiwa.